Sungwa wewe. Lazima jadi ya nyumbani mlijue.
Amina.
Kwa hiyo sasa hivi wazazi tunajifunza, jifundisheni watoto mila na desturi zetu tunazipoteza. Tumekuwa tunalea watoto kizungu, tunapoteza maadili yetu. Turudi sasa, turudi katika mila zetu na desturi, lakini tusimwache Mwenyezi Mungu. Sisi Wakristo tumejifunza kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Lakini tunapolea watoto peke yetu hatuwezi. Peke yetu hatuwezi. Kipindi hiki ni kipindi ambacho watoto wananasa sana kile mnachokifanya. Kama mwamkwi toba, watoto hao watakapokuwa wakubwa wanajua ndio, yani bila kupigana kwenye familia wanaona sio kitu cha kawaida. Bila kumpiga mke wake anaona bado hajafanya. Kumbe alikiona kwa babake na mama yake. Kwa hiyo kuna vitu vingine mnavyofanya nyumbani, mfungiane chumbani. Unamuita kama hamna mtu ambaye asiyekosa. Baba amekosa au mama amekosa, mama fulani useta. Mtoto yuko kule. Mnaingia chumbani, mnagombana, mnaambizana, mnasameheana. Mkitoka hapa kwa watoto mnaendelea na mambo yanaendelea. Uongo jamani? Ili tuwafundishe watoto mambo mazuri. Lakini kama mkuitoa mbele za wana, mnawafundisha wale watoto tabia sio nzuri. Mkuiliga mbele ya wana suluno fundani. Wale watoto wanashika yale maneno mabaya, vitu vibaya watoto wanashika haraka sana. Au labda ukumliga mwana, nguruwe we, ng'ombe we, punda we. Hapana, msiwatukane hivyo watoto. Hawa watoto ni zawadi tumepewa kwa Mungu. Tunatakiwa sasa tuwabembeleze, tuwape maneno mazuri. Akikosa mueleze, hapa bwana, moja mbili sio kitu kizuri. Au ukifanya hiki madhara yake ni haya. Ukifanya hiki madhara yake ni haya, kwa upendo. Lakini sio kwamba unampiga mpaka wengine wanaunguza na watoto mikono imeungua, ukatili kwa watoto. Wanapiga mpaka viboko, sio kufundisha watoto.